Machaji na Manyonyo si ni mwecheche. Mumeona hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar? Eh? Hiyo list iko na Mokaya, iko na LennyVibes, Mjaka Mfine, Mluo. Nikashangaa pia mimi niko kwa hiyo list. Mishaipiga skiti ya nini yo madamu wa huko jo? Eh, buda ni mwecheche. Sasa naenda Tanzania kufanya nini hadi jo? Wakae na hiyo nchi yao, usitake jua.
Hey, yes, tuachie hapo imetosha. Bana. Kwani mnanitaka guys? Hiyo mapenzi ni serious. Wanasemanga mapenzi ya kukata sijui na what. Unajua mimi Kiswahili mazee, Kiswahili ilinipata tu. So guys, Samia Suluhu. So kuna list fulani imetokea ya content creators wa Kenya wenye hawafai kukanyaga TZ guys. Na najua already mshaandika hata nyinyi list yenu hapo hivyo yenye mtaenda ku announce, and you guys are right. So kwa hiyo list kuna Malcolm, Machaji na Manyonyo. Hawa ni wase wote wamekuwa wakimake skits za kuenjoy Samia Suluhu the benevolent dictator guys.
Kwesukwe hujakoma wewe kidudu mtu.
Mama, mama, tuko hai.
Naam. Tuko live?
Yeah, tuko hai.
Naam. Nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Kuaddress.
Kuaddress.
Kuaddress, kurinda.
Naam. Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini intimidate.
Intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Lisiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Lisiti, nipe lisiti.
List.
Wapi lisiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mokaya. Mokaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa asiweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu najua jina lake vizuri, LennyVibes. LennyVibes, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mfine.
Naam.
Mfine.
Mfine.
Yes.
Mfine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao Umesahau mgani huyo?
Umesahau huyo. Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com. Com si ni kuja?
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa?
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele. Mal njoo Msolombo.
Ama Kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio lisiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ndiye Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Naam.
Huyo ni Captain America ule?
Naam.
Naam. Hiyo lisiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia, naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi Unafutwa kazi hiyo hii.
Ndio mkubwa.
Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam. Siko salama?
Siko salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada umeolewa?
La.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivi ndio unaambianga watu?
Zi.
Eh?
Hapana.
Udem haufai kumuenjoy guys. Anything anaichukua as an attack at her, I don't know. Hata ukienjoy tu hiyo buibui, buibui zote ni zake kwa hii dunia, yeye amecopyright guys. So Malcolm ni mdomo yake ako kwa hiyo list guys. Aya, nani mwingine? Kuna huyu boy anaitagwa aje? Anyway, ndawekea list hapo hivyo, but wejua wamekuwa wakimake skits. Wanachongoa huyu president. Maze, unachongoaje president mzima? The only female lady president In East and Central, I don't know what, guys. Munaenda hapo, munawasha kamera, alafu director anasema start. Na mnaanza hapo kumwenjoy ati nipe glossy, nipe glossy. So huyo mwingine wa pili mwenye alikuwa nimesahau ni Mokaya, wako na ule demu yake anaitwa Mjaka Mfine. Mwingine ni Leni something, Leni sijui vibes. So wameonekana, wamesemekana wakiwahi onekana TZ. Ama hata wasikike wametaja tu jina Tanzania hivi. Ni kichapo cha kuku aliyekula mtama, guys. Shika hiyo methali imeingia fiti hapo. Hiyo inaitwa tanakali za sauti. Mnadhani ati nilikuwa nalala class? My friend, mimi hata ngeli naweza kuambia kuanzia ngeli ya awa mpaka tu uzi mpaka tu tusiingie hapo juu nitawawasha vibaya, guys. Mimi nakwambia hata nikirudi saa hii ati shule nipewe pepa ya fasihi. Hata kama sijasoma hiyo kitabu. Eleza dondoo wa muktadha ndashindwa aje, guys. So guys, what do you think about this? Cause mimi the only dictator mwenye najua Kenya alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Na Daniel Toroitich arap Moi hakuwa anachukulia vitu personal manze. Alikuwa anajua hii ni banter, guys. This is banter. Let them have fun. And even a whole program, a whole comedy show ilicreatiwa around Moi. Ilikuwa inaitwa Ridiculous. Ilikuwa inaaktiwa na asi sasa hivi wenye wako kwa bunge wamechange hata wamesahau. Ni watu wengine wananikasirishanga sana. Someone anaitwa Kiari. Sasa ndio walikuwa na enjoy Moi bana mpaka hadi ile mapengo ya Moi wamepaka meno hapo hivi ink. Wana enjoy Moi bana na sasa. Na Moi hakuwa anakasirika. Mimi hakuna hata siku moja niliwahi sikia Moi sijui amewachukua amewapeleka Chito cha Chambers. Moi aliwakubalia kwanza. Moi alikuwa anapenda hizi vitu mbaya. Kibaki akaingia. Wasona mwenjoy movi ya kuku. Anabambika. Because at the end of the day it's just banter and art. You can't regulate art, man. You can't regulate art because art in a picture the society. So whatever you are doing, me, I'm just showing it in a humorous way. You know? Na mimi ni kioo cha jamii. So ukianza kuregulate joke yangu ati hapana usiseme joke hivyo fanye, then sasa ni funny aje sasa? Imeacha kuwa joke, imekuwa tu script tu ingine ya ujinga. Unaona? So Samia ako zile za you know what? Mimi si Moi, mimi si Kibaki na mimi si Uhuru. Au kama walikuwa wanaitikia kuwa body shamed, hiyo ni shida yao. Sasa hii ni banter Samia Suluhu anaichukulia kama body shaming. Na ndio maana mimi nasemanga na mtani quote na mi I don't care where mtanipeleka. But mimi sionangi kama mwanamke ni fit kukuwa president wa any country. Never. Because a woman is someone who operates on emotions. Logic haiko kwa hiyo room anymore. Na najua mtanimisquote huko nje, oh, sijui misogyny. I don't care. There's a reason why mwanaume aliumbwa hapo hivyo, na hata Bible, wenye wanaamini Bible wanasemanga man is the head, then mwanamke ni shingo. Hiyo the same Bible inaonesha that mwanamke alitoka kwa rib ya mwanaume manze, meaning without man there is no woman. Alafu atu mwanamke sasa amekuja amekuwa a president of a whole country, commanding a whole army. Wewe unataka kuniambia with emotions and guns, unataka kuniambia hiyo itakuwa nchi? Na ndio maana unaona jamaa huyo dem, huyo mother alifagia hiyo nchi vibaya sana, na hatakangi iongelewe. Amefukuza media ya majuu yenye inakuja kuinvestigate the deaths zenye zile happen TZ. So sahi anafukuza hadi comedians wenye wana make too fun. They are not even talking about the incident. Na hii ni kitu tunajua.
Aliua watu na Watanzania wanajua, and one day, one time lazima atakuja kulipia hizi vitu. But sasa anataka even kukill the creative economy, na ndio maana nashangaanga, kwani TZ hainanga comedians? Kwani TZ haina comedians? Maze enzi za kina sijui Kikwete and whatever, ni kulikuwanga na some comedians wenye walikuwanga huko, walikuwa wanaongelea about anything. Sasa hivi najuanga tu Sabato peke yake, na anakuanga very filtered, asiongelea topics zingine. Actually anaongeanga every skit zake zote anaongeanga about Kenya. Kwa sababu anajua Kenya hakuna mahali tutapeleka. Ukisikiza huo boy hata huwezi jua ni wa Tanzania, Kiswahili yake ninamuuza. Aongelee nchi yake kabisa. Yaani huyo mama amezima. Amezima. Yo, sasa hiyo ni nchi ama ni jela? Eh? Me I repeat, a woman afai kupewa kiti kama ya president. Wacha akue helper huku hivi chini. Wacha akuwe the wife of the president. Wacha akuwe the nini? Anaitwa aje PA. But asipewe decisions na hizo emotions. Msee ananyesha, anakujaje kuongoza? Akinyesha hii mwezi amekasirika, anaweza shika hata gana waue nyi wote. Huyo hata ndio sasa anaongoza nchi. Hiyo nchi, hakuna nchi hapo. Hakuna nchi hapo. Zima kamera mazee, stay guided, naitwa Crushal na mimi ndo niko. Adios.